Maswali mengi watu wanajiuliza, kwa nini Uswidi ilijaribu kutengeneza bomu la atomiki kisiri? Katika miaka baada ya vita vya dunia vya pili, Uswidi, taifa ambalo limekuwa na msimamo wa wastani na kuunga mkono amani, liliandaa programu ya kujenga bomu la atomiki. Uswidi haijashiriki katika vita vyovyote tangu mwaka 1814, lakini baada ya kumalizika kwa vita vya dunia vya pili, nchi hiyo ya zamani ya kaskazini mwa Ulaya ambayo ilikuwa na msimamo wa wastani ilianzisha mpango wa zaidi ya miaka 20 wa kulihami na kujihami kijeshi na kulihami jeshi lake na bomu la atomiki. Baada ya mijadala mirefu kwenye uwanja wa umma, hatimaye mnamo mwaka 1968 serikali iliamua kusitisha mpango huo. Kwa njia hii, Uswidi pamoja na Uswizi, Ukraini na Afrika Kusini waliunda kundi la kipekee la nchi ambazo zimeacha mipango yao ya silaha za nyuklia na kuonyesha ulimwengu kama upokonyaji wa silaha za nyuklia unawezekana. Ukubwa wa shughuli za nyuklia za Uswidi hauwakufurahisha wanasiasa ambao walitaka kurejesha sura ya nchi yao katika uwanja wa kupiga marufuku silaha za nyuklia. Lakini hatimaye mwaka wa 1985 mwandishi wa habari anayeitwa Krista alifichua ukweli kuhusu mpango huu wa nyuklia na Uswidi ikalazimika kukubali historia yake ambayo iliyofichwa katika uwanja wa silaha za nyuklia. Kufichwa kwa mapambano ya kuweka nyuma ya pazia rekodi za programu hii kulizidisha mashaka kwamba huenda hata sasa Sweden inaweza kuwa na mpango wa siri kabisa wa kupata silaha za nyuklia. Na sasa miongo kadhaa baadaye, baada ya miaka 200 ya kutoegemea katika upande wowote katika vita na baada ya uvamizi wa hivi karibuni wa Urusi na kuikalia Ukraini, Uswidi inajiunga na NATO ambayo baadhi ya wanachama wake wana silaha za nyuklia. Kwa nini Uswidi ilitaka kupata silaha za nyuklia hapo kwanza na kwa nini iliacha kujaribu baadaye? Huko Alvik, kitongoji tulivu nje kidogo na Stockholm, kuna shule ambayo jengo lake kubwa linaonekana zaidi kama ni taasisi ya siri ya utafiti. Kwa kweli sio suala lisilo la msingi kwa sababu mara moja lilitumiwa kwa kazi hiyo. Hayo yalikuwa ni makao makuu ya taasisi ya utafiti wa ulinzi wa kitaifa wa Uswidi, moja ya mabaki machache yaliyosalia ya mpango wa silaha za nyuklia katika nchi hiyo ya Uswidi. Mnamo mwaka 1945, wiki mbili baada ya picha za kutisha za miji ambayo iliharibiwa ya Hiroshima pamoja na Nagasaki kufika Uswidi, kamanda mkuu wa nchi hiyo alijitegemea sana. Aliuliza makala mpya za walinzi ambao ulioanzishwa hivi karibuni kutoa ripoti ya siri juu ya uwezo wa nchi hiyo wa kutengeneza mabomu. Kwa hakika inaweza kusemwa kwamba Uswidi ilikuwa ni nchi isiyofungamana na upande wowote, lakini viongozi wake waliamini kutoegemea upande wowote huku wakiwa na silaha. Kuliwezekana tu kwa msaada wa jeshi lenye nguvu, na uelewa wa viongozi wa nchi ulikuwa ni kwamba katika siku zijazo, ili kudumisha kutoegemea upande wowote kwa nchi yao, inawezekana bomu la atomiki lingehitajika wakati wa vita. Idadi yao ndogo ya watu pamoja na mipaka mirefu ya maji iliwafanya waonekane kama mawindo rahisi kwa wapinzani wao kama vile jirani yao Muungano wa Sovieti. Nchi hii pia ya Skandinavia ilikuwa na migodi ya uranium, ingawa uranium ya ubora au wa chini pia kutokana na kutoegemea upande wowote katika vita vya dunia vya pili, ilikuwa ni nchi yenye ustawi pamoja na miundombinu yenye afya. Baada ya kusema hivyo, wanakuambia wazo la kutengeneza bomu la atomic tofauti na leo haikuwa mbali sana. Miaka mitatu baada ya mlipuko wa bomu la atomiki ya Hiroshima pamoja na Nagasaki mnamo mwaka 1948, taasisi hii ilizindua laini ya uzalishaji ya Uswidi kwa msaada ambao Uswidi bila msaada wa nchi nyingine inaweza kutengeneza bomu la atomiki ya platform peke yake. Mpango wao ulikuwa ni kupata platform katika vinu vya nyuklia vya Uswidi kwa kuchanganya nyuklia pamoja na uranium ya Uswidi na maji mazito. Hawakuwa Na upatikanaji wa vyanzo vya ubora wa juu wa urani wala ujuzi wa nyuklia wa Marekani. Hivyo wanasayansi wa Uswidi kwa siri walipaswa kuanza mchakato mzima kutoka mwanzo. Pia iliamuliwa kwa nguvu kuendeleza mpango wa silaha za nyuklia chini ya bendera ya kiraia na kuficha asili yake halisi. Thomas Yunte ndiye mwandishi wa kitabu Suluhisho cha Kuzuia Uenezaji wa Nyuklia, mpango wa Uswidi pamoja na silaha za nyuklia katika miaka ya vita baridi. Katika miaka hiyo kila kitu kilikuwa tayari kupata platform yenye usafi ambao unahitajika kwa matumizi ya silaha. Mpango wa Uswidi ulijumuisha vinu viwili. Moja ilikuwa ni mtambo wa maji ambao unaitwa Augusta ulio kusini mwa Stockholm, na mwingine unaitwa Marviken ulijengwa nje ya Norrköping lakini haukuwahi kuzalisha, anasema Yunta. Wazo kuu lilikuwa ni kujenga silaha 100 za kimkakati. Programu hizi za silaha hazikuwahi kukosolewa kwenye umma kwa sababu rahisi kwamba isipokuwa kwa idadi ndogo ya wanasayansi pamoja na makamanda wakuu wa jeshi pamoja na wapelelezi wa Urusi, hakuna asiyejua kuhusu programu hizi. Lakini ufichaji huu uliisha mwaka wa 1954 wakati kamanda mkuu wa Uswidi alipothibitisha kuwepo kwa mpango huo wa silaha, akisema kwamba silaha hizo zilihitajika haraka ili kukabiliana na uwezekano wa mashambulizi ya Sovieti. Mnamo Aprili mwaka 1957 CIA ilikadiria kuwa programu ya kinu ya Uswidi iko katika hatua ambayo itaweza kutoa silaha za atomiki ndani ya miaka 5 ijayo. Haikupita muda wakapunguza makadirio hayo hadi miaka 4. Waziri Mkuu wa Uswidi wakati huo Tage Erlander, ambaye alifunzwa katika fizikia, mara kwa mara alifanya majadiliano kuhusu bomu la atomiki na wanafizikia mashuhuri duniani akiwemo mshindi wa tuzo ya Nobel Niels Bohr. Niels Bohr ni mwanafizikia yule yule wa Denmark ambaye alichukua jukumu muhimu katika kuendeleza ujuzi wa fizikia ya nyuklia. Baada ya kukaliwa kwa Denmark pamoja na Ujerumani, alikimbilia Marekani kwa siri na kujiunga na mradi wa Manhattan, mradi ambao ulipeleka kuundwa kwa bomu la kwanza la atomiki duniani. Kadiri waziri mkuu alivyokuwa akizungumza na wafizikia hao, ndiyo alivyokuwa akisitasita zaidi katika kuunga mkono mpango wa silaha za atomiki, na hatimaye katika kutafuta mwafaka wa kina aliahirisha uamuzi wa mwisho mara kadhaa hadi matokeo ya mazungumzo ya udhibiti wa silaha ambao yalikuwa yakiendelea kati na Sovieti pamoja na Marekani. Msimamo wa waziri mkuu au hatua ya busara ya kisiasa kulingana na neno la nani unamwamini iliweka ukosoaji wa mpango wa silaha za nyuklia katika uangalizi. Wengi wa wakosoaji hawa walikuwa ni wanawake ambao walikuwa katika shirikisho la kidemokrasia ya kijamii linaloongozwa na Inga lililokuwa na upinzani mkubwa wa silaha za nyuklia. Lakini Rose Gani, ambaye ni mtafiti katika mahusiano ya kimataifa katika chuo kikuu cha Stockholm, alisema kwamba wanawake walikuwa ni miongoni mwa wapinzani wa kwanza katika mpango huo na waliamini kwa sababu nyingi kwamba Uswidi haipaswi kutafuta silaha za nyuklia. Hivyo basi, nchi ambayo inapenda amani kama Uswidi haikupasa kamwe kabisa kuwa na bomu la atomiki na kufanya mateso ya kusikitisha kwa wanadamu. Katika habari picha, ndege za kivita za Lansen kulia na Draken kushoto zilipaswa kubeba mabomu ya atomiki ya Uswidi.